Kazi nzuri ambayo tumeiona hapa, hongereni sana. Nitumie fursa hii kwa dhati kabisa, baada ya kufanya ukaguzi, tumeona majengo ni mazuri, tumeona kazi iliyofanyika hapa ni kubwa, lakini kilichonivutia zaidi ni vifaa tiba ambavyo vipo ndani ya hospitali, kwa maana x-ray mashine ambayo ni digital, lakini tumeenda kwenye wodi ya watoto, tumeona kuna vifaa vya kusaidia watoto wetu ambao wanazaliwa nje ya muda, ambao wanawekwa kwenye incubator. Lakini tumeona pia facility tofauti hapa emergency, kwamba kuna vifaa ambavyo vinamsaidia mwananchi au mgonjwa pindi anapopata changamoto za dharura. Serikali imeleta uwekezaji mkubwa hapa. Kwa hiyo nitumie fursa hii kwanza kumpongeza na kumshukuru Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa ya uwekezaji katika sekta ya afya, na niombe tumpigie makofi mengi kwa jitihada hizo. Lakini jambo la tatu, nimeona kuna kituo hapa kwa ajili ya kuzalisha oxygen, na kituo kile kimekuwa msaada mkubwa, moja ndani ya wilaya hii, lakini ndani ya mkoa wetu wa Arusha, lakini mpaka mikoa jirani kwa maana ya mkoa wa Manyara wanategemea pia hapa pindi wanapozidiwa kule. Kwa hiyo tunapoongelea sekta ya afya na uwekezaji wa afya katika nchi yetu, tuna mambo mengi mazuri ya kujivunia. Sasa nitumie fursa hii pia kutoa wito kwa maana ya wataalamu wetu wa afya na uongozi wa wilaya pamoja na halmashauri. Tumepewa fursa ya kupata ajira na kuhudumia Watanzania wengine. Kazi hizi tunazozifanya, kuna mamilioni ya watu wanazitamani na wanaomba Mungu awape fursa ya kupata ajira. Ajira hizi ambazo tumezipata leo ziende kuwa mkombozi kwa wananchi wetu. Tutumie ajira zetu kama sehemu ya baraka, kwamba wagonjwa wanapokuja, ninaamini binafsi mnawahudumia vizuri, ninaamini. Sasa malalamiko yasiwepo, yale ambayo makwazo yapo yasiwepo. Unajua mgonjwa anapokuja mwingine ana stress, mwingine anaweza akaongea vibaya. Sasa kwa kuwa sisi ni watoa huduma, basi tuangalie namna ya kuwakamu hawa wagonjwa ili akiondoka, lugha itakayotumika, huduma atakayoipata, basi aanze kupata nafuu akiwa hospitali. Sio mgonjwa anakuja hospitali, anatoka nje anaanza kutulalamikia tena. Kwa hiyo nikuombe sana DMO, nikuombe Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya na mkurugenzi, haya twendeni tukayasimamie. Lakini jambo lingine la kuomba kutoka kwenu, lazima sisi kama watumishi wa umma, hizi kazi sio za mtu mmoja, ni kazi za pamoja, za wote. Kwa hiyo lazima tuweke misingi ya kuheshimiana, kupendana na kuoneana huruma. Isitokee mmoja anamuonea mwingine. Madhara yake ni nini? Tutapunguza morali ya kazi. Lugha zetu kama viongozi wakuu kwa wale tunaowaongoza zikawe lugha rafiki. Na wito wangu mkubwa kwa watumishi wenzangu, tuishi kwa upendo, umoja na mshikamano, na tujue wote tuna dhamana tumepewa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kila mmoja ana deni na nchi hii.
Kwa majina yangu ninaitwa Rebeka Shabani Musa. Nashukuru kwa ajili ya uongozi kutufikia mahali hapa siku ya leo, na ninashukuru kwa ajili ya hospitali yetu ya wilaya ambayo iko mahali hapa. Na tangu hiyo hospitali ianze, tunashukuru sana kwa sababu tumepata maboresho mazuri. Wanawake na watoto hawapati shida yoyote, wanawake wajawazito. Na kabla ya hapo walikuwa wanapata shida, wanajifungua njiani. Lakini kwa sasa tunashukuru kwa sababu tuko vizuri kwa kweli.
Serikali ya awamu ya sita chini ya Mheshimiwa Rais wetu mpendwa Daktari Samia Suluhu Hassan, kwa kweli ni serikali ambayo inatoa majibu ya haraka kwa matatizo ya wananchi. Hakuna kuzungushwa zungushwa. Endapo unapika ofisi yoyote unapewa majibu pale ambapo wanapoona haiwezekani, unakwenda kwenye hatua. Kwa hivyo ni serikali ambayo kwa kweli nasema ni inafanya kazi kwa kasi.